Asante sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako na kuja kusubscribe hapa katika chaneli yetu na kuendelea kutufuatilia. Lakini pia kwa wewe ambaye bado haujafanya hivyo, basi jua ya kwamba unapitwa na habari nyingi na matukio mbalimbali pindi yanapokuwa yamejiri. Ili usipitwe na matukio na habari mbalimbali pindi zinapokuwa zimejiri, basi hakikisha ya kwamba una subscribe hapa katika chaneli hii kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari mbalimbali na matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Mtazamaji, karibu tena katika meza yetu ya habari, ambapo mezani tunayo habari ambayo ndani yake ina taarifa mbaya sana ambayo imetokea hivi punde, ambapo sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan anatangaza taarifa mbaya na msiba mzito ambao umetokea hivi punde kwa kiongozi mmoja mkubwa sana, ama naweza kusema kiongozi mwingine mkubwa sana. Rais anatangaza taarifa hizi za msiba ama taarifa hizi za kifo kwa kiongozi huyu kwa masikitiko na majonzi makubwa na mazito sana. Vilio vimetanda karibia sehemu kubwa sana. Mtazamaji wangu, ni kusihi ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili twende tukapate kuona ama kuangazia ukina wa habari hii na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametangaza taarifa za msiba huu kwa majonzi makubwa na mazito sana. Kwanza, kabla hatujakwenda mbali zaidi, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ninakuomba uweze kutumia japo sekunde kadhaa ama sekunde chache kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye kuruzuku uhai mpaka sasa uko hai na unatazama video hii. Tumia japo sekunde kadhaa ama sekunde chache kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha andika neno amen hapo chini kwenye upande wa comment, hii ikiwa ni katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukupatia nafasi ya kuishi, hatimaye umepata kuiona siku nyingine tena. Sasa tuendelee. Taarifa rasmi inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa sana Mama Samia Suluhu Hassan ametangaza taarifa nzito za msiba mzito wa kiongozi mwingine mkubwa kwa masikitiko na majonzi mazito sana. Anasema, nimesikitika sana kujua juu ya kifo cha rais wa Namibia kwa ubora wake anayeitwa Hage Geingob, kakaangu mpendwa, Muafrika anayeheshimika na rafiki mkubwa wa Tanzania. Kwa niaba ya watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natuma salamu zangu za rambirambi kwa watu wa Jamhuri ya Namibia. Kaimu Rais ama makamu wa rais kwa ubora wake Dr. Nangolo Mbumba, Madam First Lady kwa ubora wake Monica Kalondo, mke wa rais huyu, familia, ndugu, jamaa na marafiki wa SWAPO, yaani chama cha rais aliyekufa, chama alichotokea rais wa Namibia. Kisha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anamalizia hapa kwa kusema, nyote kuweni imara katika kipindi hiki kigumu, roho ya marehemu ilale mahali pema peponi. Haya ni maneno ya kishujaa ya Mheshimiwa Rais akiwatia moyo watu wa Namibia pamoja na serikali ya Namibia pamoja na viongozi wa Namibia kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wao ambaye anafahamika kwa jina la Hage Geingob ambaye amefariki muda sio mrefu, nafikiri ni leo ama ni masaa kadhaa tu ambayo yamepita toka rais huyu apoteze uhai. Sasa chanzo chetu cha habari hii kinatuarifu ya kwamba Rais wa Namibia Hage Geingob amefariki dunia leo Februari 4, 2024 wakati akiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Lady Pohamba iliyopo mji mkuu wa nchi hiyo Windhoek. Ofisi ya rais wa Namibia imethibitisha taarifa hiyo na kusema amefariki wakati mkewe Monica Geingos na mwanaye wakiwa karibu naye. Rais huyo mwenye umri wa miaka 82 aligunduliwa kuwa anaugua saratani na alitangaza hali yake mbele ya umma mwezi uliopita, na baadaye ofisi yake ilitangaza kwamba atasafiri kuelekea Marekani kupata matibabu. Itakumbukwa pia alifanyiwa upasuaji wa moyo mwaka jana na mwaka 2014 alitangaza kuwa amepona saratani ya tezi dume. Geingob aliapishwa kuwa rais mwaka 2015 na alikuwa anatumikia awamu yake ya pili na ya mwisho ya uongozi. Mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wetu, hii ndio habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama ilivyo jukumu letu, ambapo jukumu letu sisi ni kuhakikisha ya kwamba tunakuhabarisha na unapata habari ambapo unastahili kupata habari ama kushiba habari. Na sisi jukumu letu ni kuhakikisha ya kwamba unapata habari na unashiba habari, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Kupitia katika upande wa maoni, watu wengi wameweza kucomment maoni ambayo yameonesha wao kupata masikitiko makubwa tena kwa mara nyingine, kwa sababu kifo cha kiongozi huyu wa Namibia ni kana kwamba kimekuja kufanana na kifo cha rais wa Tanzania aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli pale alipofariki wakati akielekea kumaliza muhula wake wa pili, ndipo atimize miaka 10 ya uongozi wake katika taasisi ya rais. Hapa watu wameweza kusikitika na kuoanisha kifo cha rais wa Namibia na rais aliyekuwa rais wa Tanzania katika awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kwamba wote walikuwa ni watu ambao wanamalizia mihula yao ya pili, na imetokea ya kutokea Mwenyezi Mungu ameruhusu wao waweze kupoteza uhai ama ameruhusu wao waweze kutoweka duniani, kitendo ambacho kimeweza kuwasikitisha wananchi na wengi wameonyesha kumkumbuka hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli huku wakimlilia na kuweza kukumbuka makubwa na mazuri aliyoyafanya. Lakini pia wengi wameweza kusikitika ama kusikitishwa na kifo cha rais wa Namibia Geingob Hage ambaye amefariki siku ya leo tarehe 4 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024. Mtazamaji wangu ama mtazamaji wetu, wewe ni yapi maoni yako? Hebu share maoni yako na sisi hapo chini kwenye upande wa comment, bila kusahau ku like video hii, kushare video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi na kusubscribe huku ukiendelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.